Mimi chenye naweza ambia baba, no handshake. Handshake, no handshake. Handshake ya kwanza uka introduce ikafail. Ya pili uka introduce ikafail. Ya tatu, baba, mimi ukipatiana mimi Saudi nikienda utainiona kabisa mimi. Utainiona mimi baba, utainiona. Au unipeleke Atlantic Ocean. Nigeria nikaishi kwa Atlantic Ocean. Mimi baba nimechoka. Kila saa handshake, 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 handshake. Kwani hii shake, hii shake, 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 shake. How? How do we shake? We shake our hands, we shake our ass, we shake everything in our mind. Hii mambo ya kushake na hakuna kazi, mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka baba. Ambia Ruto ni wakati wa kuchukua virago ukielekea Sugoi. Juu Ruto, ahadi yako ni ya uongo. Mimi ulinidanganya utanipeleka Amerika. Amerika yenyewe niko nayo. Nimesoma na kama mwenda wazimu, nimeruka kichwa. Hata mtu akiona anasema huyu ni mwenda wazimu au ni Balao Kayole. Au hata sasa nikijita hata majina ukiniona saa hii naitwa sasa mimi ni Mama Soweto. Kila saa mtu akishaniona Mama Soweto umebeba huku nyuma. Mama Soweto, Mama Soweto, Mama Soweto. Hata na imagine na Ruto sijaanza bado market. Unaona? Sijaanza bado market. But I'm bubbling up. Bubble up, bubble up. So mimi nimemwambia mwenye ananipenda mimi hata mimi ni comedian, I do videos, I'm an actor. Na mimi nimefanya kazi Saudi, mimi ni ex Saudi. Ile nilijionea Saudi ya Kiruto, Wakenya wenzako wanahangaika, wezi washughulikia Kiruto. Embassy umefunga, tunapigwa kwa maofisi tukirudi tukisema tunateseka. Mimi ile nilijionea siwezi rudi Saudi. Tafadhali please Ruto, pelekea watu wako Amerika. Hii mambo ya kuchukua wa Sudanese wa Ethiopia, unapeleka kwa UN, unapeleka Amerika, unakaa maisha mzuri. Weka pia Wakenya kama ni 100,000. Sisi Wakenya tukienda hata USA tunapigwa malaya na wazee. Tunachoka. Wacha tukiingia we should be having at least the citizen of America. When we go there we start working. Hatuna kazi. My number is 0746406185.
1 minute.
Na mimi ninaongea na mtu wa immigration. Tafadhali msidanganye watu ati passport hazifanyi. Mimi ninawaambia hizo mashine zetu zinafanya, ni vile ni pesa mnataka. Tunaweza ambia goodbye. Goodbye. Wake.
Na handshake ikafanyika. Even to Ruto, handshake inaweza fanyika kwa haraka sana na very fast sana. But what you can urge Mr. Baba is this. Tafadhali baba, usiende kufanya handshake na Mr. Ruto. Maana ukifanya handshake utafanya sisi tukue watoto ambao watakuwa watoto wajane ama watoto ambao hawana wazazi. Ni kama umeiona mtoto amewachwa na mzazi wake mmoja, ama baba akakufa ama mama akakufa, yule mtoto anabaki kwa peke yake na mzazi mmoja. Ule mtoto babake anaamua lazima aoe bibi wa pili. Akioa bibi, yule mtoto anakuja anateswa, anateswa, haendi shule, anavaa nguo ambazo zimeraruka, maana yule si mama yake ama yule si baba yake, bali ni mama ya kambo ama baba ya kambo. Hivyo ndivyo itafanyika katika hii nchi yetu. Baba akisalimiana na Ruto na kuambia hivi, nawaambia hivi wanabunge, hatutawahi sikia tena mwana Kenya akihurumiwa, mwana Kenya akitetewa. Baba ndiye nimekuwa akihurumia wana Kenya, baba ndiye amekuwa akitetea wana Kenya through maandamano. Mmeona through maandamano saizi at least unga imeshuka na shilingi 1. Unga ilikuwa 200, saizi ni 199, imeshuka na shilingi 1. Kwa maana baba alitokea na maandamano ikafanyika, tukatetea wananchi na unga ikashuka bei na shilingi 1. So wakati baba anasema kwamba kutakuwa na handshake, ama wakati tunasema kutakuwa na handshake, sio baba atakuwa kwenye shida, bali ni sisi wananchi hatutakuwa na mtetezi. Baba ndio mtetezi wetu, na akisalimiana hivi na Ruto anaingishwa box, maana tunajua Ruto is one of the best person ambaye anajua kudanganya mtu sana. Ruto ni mtu ambaye anajua kudanganya mtu sana. Hata huwa nashangaa mbona Ruto ako na bibi moja, hata huwa nashangaa sana. I wish ningekuwa Ruto. I wish ningekuwa kama Mr. Ruto. Maana kama mimi kama Ruto niko na maongo. Saizi hao wasichana wote hakuwa rahisi kudanganya, wangekuwa bibi zangu. Maana ningekuwa na uongo inatoka hivi, nitakununulia bra kesho, kesho nitakununua Lois, kesho nimetenga ya hii, nimetenga ya hii. Maana Ruto is one of the best person ambaye anajua kudanganyana. So baba, tafadhali usiingie katika mkono ya Ruto. Tafadhali tunakuomba, sisi kama wanabunge, sisi kama wananchi tunakuomba, kama unataka maisha yako yaharibike, ingia kwa mkono wa Ruto, uta regret na tunakuambia utakuja ku regret. Mada ya pili nakuongelea is about ya vita ya France na ya Nigeria. Sisi kama wana Kenya tuko na vita ambayo tunapigana nayo sasa hivi.
Tuko na vita ya Al-Shabaab, tuko na vita ya njaa, tuko na vita kutetea wananchi. Tafadhali hata hatufai kufikiria kitu kama hiyo tukiwa kwa vita nyingine. Tumeona vile wanajeshi wetu wanauliwa huko Somalia. Mwanajeshi anauliwa na ni kijana ambaye amejitolea kwenda kulinda nchi yake. Kijana ambaye amejitolea kwenda kulinda nchi yake, anaacha bibi yake, anaacha watoto wake, anaacha mama yake, anaacha baba yake, ili tu aende akapigania wananchi huko Somalia. Akifika huko anaenda anateswa ama anashikwa na sababu. Mliona wakati walikuwa alive vile walikuwa wanachinjwa vichwa. So me what I can just say is this. Wananchi tafadhali, vita ya Nigeria na France wacha ibaki huko, waone huko, wanyongane huko, wakufe. Sisi tubaki hapa hivi tupiganie njaa na tupiganie nchi yetu. Asanteni sana.
Niko na wewe unaongea mada hii mada partisan. Nataka kuongea baba. Tafadhali baba, imepata 7 hours. Anaongea 7 hours. Hakuna handshake. Sababu handshake yana wao kisha wana narudi maandamano, wataachana mambo yako, wanataka usalama taifani kwako.
Mwambie.
Wao kama viongozi wa kutetea wananchi. Sasa kusipoona handshake na rais bandia huyu wa kujenga, wewe unaweza kujenga huyu rais mrongo ambaye ni rais wa kuku, ambaye ni rais wa 7 hours, alafu anaishia hapa 7 hours. Tafadhali baba, usikubali handshake. Handshake hata William Samoei Ruto abaki 7 hours, ambaye ni rais bandia anasema wakati wa kampeni anasema hakuna handshake.
Bwana urekodi 7 hours na manguo hapa.
Kama hakuna handshake, hakuna handshake. Na nataka kwamba hii ni sawa Uingereza huko. Kama ni handshake anafanyia kwa kwao huko Amerika ni kwa kwao. Sasa Kenya. Acha Kenya nafasi, acha Kenya wapange kivyao kama Kenya.
Mimi narekodi 7 hours.
Sasa wakati kama Kenya
Bwana, unamwambia 7 hours.
kama nchi, tupiganie kama Kenya, tusimamie kama vitu kama Kenya, na tusimamie 7 hours.
Si unaona mimi na record.
Hii mama kupatia mama Amerika hii.
Acha hata niulize nimwambie akuje.
Kaka na hii mama Amerika hii. Nyanza naleta hii mama naleta hii mama handshake.
Willy. Oh, wewe umerekodi 7 hours.
Wakati nataka kuambia Kenya wenzangu kwa 7 hours. Nataka wakubali.
7 hours.
Wakubali. Sababu kila wakati handshake. Ile Wakenya ndio mazoea. Kila mazoea handshake. Kila mara handshake. Lakini hii nataka kuambia Wakenya wenzangu, naambia 7 hours. Handshake hapana. Nataka kuambia baba akubali handshake. Akubali handshake. Kwa sababu akubali handshake, Wakenya watakuja kujiia baadaye.
7 hours na yule kuja hapa. Jua record.
Wacha kubali kutetea mwananchi wa Kenya.
Unajua vile anapiganga watu.
Ukiangalia Kenya sasa kama Kenya sasa ndio mia.
Acha kupigia. Unaona mwenyewe ana record.
Wakenya na mia, mabanga na mia, hakuna Kenya kuna kazi na kama pale kama Kenya kama Kenya pale nchi nje.
Sasa mimi niliona wewe kuja bana 7 hours shauri yako bana Mariga.
Na ina nataka kuongea mama pia hii mama Grace. Kama mama Grace na ajenye aje apigane ndio kwao. Aje apigane nao kwao. Apigane sana nao. Kama Kenya kuongea mambo ya hao. Nataka kama Kenya hapa kuna wewe sababu. Kama Kenya sababu tia tumeshinda kwa kanisa. Hapa tunajua ndio tunaenda kwa kanisa nao. Hakuna. Wakenya kama na Kenya hawa ambao sema nao. Na Kenya tusimamia kama Kenya. Nisimamia kama Kenya. Nitetee kama Kenya. Asante sana kwa
Si ni vile Raila.
Pigeni.
Raila.